Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media, popote pale ulipo, I hope afya yako iko sawa bin sawia, na hilo ndo jambo la msingi sana, ikiwa leo ni siku ya tarehe 1 mwanzoni kabisa wa mwezi wa 4. Afya yako ni muhimu sana kuweza kuwa sawa ili uweze kuendelea ama kuanza zile harakati zako za kutafuta riziki ama mkate. Sasa leo bana, tuna jump moja kwa moja kwenye topic ambayo inatusababisha ama inatukutanisha mimi na wewe hapa Kajenjere Media. Kitu cha msingi ni kuhakikisha umesubscribe, umelike na umeshare, pia usisahau kushusha comment yako hapo chini. Lakini pia kipindi chetu cha Screenshot tunaangazia mambo mbalimbali ambayo yanawahusu ma celebrity ama mastar, watu maarufu. And leo tupo na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga Azwino. Siku ya jana tarehe 31 amezungumza mambo mengi sana kupitia media yake, na moja kwa moja mimi nataka nikuchanganulie mambo ambayo Diamond Platnumz ameyazungumza, na of course we all know namna ambavyo Diamond Platnumz amezungumza ujio wa kolabo yake yeye pamoja na mwanamuziki wake King Kiba. Mazungumzo yamekuwa ni mengi ama minong'ono imekuwa ni mingi sana, kila mtu anazungumza vile ambavyo yeye anazungumza, watu wakiwa wanasubiria kolabo ya Diamond Platnumz na Ali Kiba ni lini na itafanyika lini. Wakati huo huo watu wakiwa wanajiuliza kuna namna ambavyo pia Ali Kiba amekuwa akihojiwa na kulizungumzia hili sakata, lakini pia kuna namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akihojiwa na kulizungumzia hili sakata. Lakini siku ya jana amezungumza na kufunguka mengi zaidi. Moja ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amezungumza ni pamoja na kusema kwamba yeye yuko tayari kwenye kufanya kolabo kati yake yeye na Ali Kiba, ila tu ni mwanamuziki King Kiba, yeye Diamond Platnumz ana wasiwasi ndiyo ambayo hayuko tayari. Na mimi nimeshawahi kusikia moja ya mahojiano, I'm not saying kwamba ni mimi ndo nazungumza, hiki ninachokizungumza ni mahojiano ambayo nimeyasikia, and I hope hata wewe shabiki utakuwa umesikia. Aliwahi kuzungumza Sallam SK, aliwahi kuzungumza Babu Tale, aliwahi pia kuzungumza Mkubwa Fella. Hawa wote ni managers wa Diamond Platnumz kwamba walishawahi kupropose kwa Ali Kiba kwenye team management ya Ali Kiba kwamba wanahitaji collab baina ya Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, lakini hawakujibiwa mpaka leo. Sasa leo tena Diamond Platnumz siku ya jana ameliamsha tena akisema kwamba yeye yuko tayari, anasubiria utayari wa Ali Kiba. Hii maana yake ni nini? Hii inaonyesha ni wazi kabisa huenda we are not sure, huenda management ya Diamond Platnumz imeshawahi kuforce ama kujaribu kuapproach management ya Ali Kiba kwa kuhitaji collab, na huenda Ali Kiba pamoja na management yao wao ndio ambao hawako tayari kufanyika kwa hii collab. Na mimi niseme tu kitu kimoja, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, ni shabiki mkubwa sana wa Ali Kiba na wa Tanzania, East Africa na Africa na dunia kwa ujumla, tunasubiria sana hii collab. Embu Ali Kiba pamoja na timu yako pamoja na baadhi ya mashabiki wa Ali Kiba, hebu njooni mjibu, kwa sababu kama Diamond anaweza kuja public kwenye media akazungumza kwamba yeye tayari ana utayari wa kufanya collab na wewe, isipokuwa wewe Ali Kiba ndo hauna utayari, maana yake upo uwezekano Ali Kiba ndiye anayechelewesha collab ya Diamond pamoja na Ali Kiba. Lakini tumewahi kuwasikia managers wa Diamond Platnumz wakizungumza kwamba wao wameshafanya majaribio ya kumshawishi ama kushawishi management ya Ali Kiba kufanyika collab kati ya Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Hizi ni lawama ambazo Ali Kiba hawezi kuziepuka, kwa sababu hawa watu hawajazungumza chumbani, hawa watu hawajateta, wamezungumza public, wamezungumza kwenye media. Na Uzuri ama ubaya ni kwamba Ali Kiba hajawahi kujibu hizi shutuma. Sasa kama Ali Kiba hajawahi kujibu hizi shutuma, tafsiri ni kwamba huenda ikawa ni kweli anachokisema Diamond Platnumz, na huenda ikawa ni kweli walichokizungumza managers wa Diamond Platnumz. Hapa nazungumza na maanisha Sallam SK, Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale kwamba wameshajaribu kuapproach collab. Kwa nini Ali Kiba yani mpaka sasa hujajibu maombi ya collab mpaka sasa? That's number one. Number two, kwa nini Ali Kiba mpaka sasa hujajibu kauli alizozizungumza Diamond pamoja na managers wake? Na kama hujajibu, ni wazi wewe Ali Kiba ndiye pamoja na management yako ndio ambao mnachelewesha hii collabo. Sasa kama ndio unaichelewesha ama hauna utayari wa hii collabo, Ali Kiba sasa tukueleweje kwamba sasa wewe unamuogopa Diamond? Yaani yale maneno yanayozungumzwa mitandaoni kwamba Diamond anaogopwa na wanamuziki wengi, hasa linapokuja swala la kolabo. We all know, tumesikiliza kolabo nyingi sana za Diamond Platnumz, nyingi. Ni moja ya wasanii ambao wanaogopwa sana kwenye kolabo. Mimi nimewahi kusikia interview ya huyu Mr Flavour, nimewahi kusikia interview ya Davido, nimewahi kusikia interview ya Tiwa Savage. Hawa wote walisifu kolabo za Diamond alizozifanya na wasanii wa Nigeria, wakidai hakuna kolabo ambayo ameifanya Diamond Platnumz alafu hakuifanya kwa ubora. Kwa hiyo inawezekana Ali Kiba unatuthibitishia haya maneno kwamba hata wewe unamuogopa Diamond Platnumz, ingawa hata Ali Kiba when it's come to collab hata yeye huwa anatisha sana. Lakini sasa kwenye sakata la Diamond unaanza kutujengea mazingira tuanze kuona Ali Kiba unamuogopa Diamond Platnumz. Na kama humuogopi Diamond Platnumz, njoo ujibu hizi shutuma Ali Kiba. Mashabiki zako unawaangusha, wanakuona wewe ni dhaifu, wanakuona wewe unamuogopa Diamond Platnumz, wanakuona wewe unaogopa kufichwa ama kufunikwa na Diamond Platnumz. Kama huogopi Ali Kiba, njoo fronti, zungumza na mashabiki zako pamoja na ulimwengu kwamba jamani, hizo proposal za kufanya collab sijawahi kupata, ama hivyo ambavyo Diamond Platnumz anazungumza kwamba yeye ana utayari wa kufanya collab na mimi, hajawahi kuniapproach. Zungumza, njoo fronti. Unapokaa kimya, sisi tunapata majibu kwamba ni kweli yanayosemwa, wewe unamuogopa na hujajibu, hujahitaji hii collab. Kwa hiyo kuna namna Ali Kiba anawaangusha mashabiki zake ambao wanamwamini, mashabiki ambao ni diehard fans wa Ali Kiba wanakuwa wanyonge, and that's why kumuona Diamond Platnumz akitamba inakuwa ni rahisi, and that's why huu ni mwaka almost wa 10 na Diamond amekaa namba 1 kama top artist zaidi ya miaka 10 guys, zaidi ya miaka 10 Diamond yuko on top bila kushuka. Nikikwambia unitajie mwaka ambao Diamond aliwahi kushuka ukahisi hakustahili hata kuwa nafasi ile ya kwanza on top, niambie ni lini? Kuna rekodi huwa zinazungumzwa kwamba Ali Kiba ni moja ya wasanii ambao wamemaintain ustaa wao au wamemaintain kuto kushuka kwa miaka mingi sana, no doubt. Lakini guys, bado kuna takwimu hamzitaji. Diamond Platnumz ndio msanii ambaye amemaintain kukaa on top. Get my point. Ndio msanii ambaye wa Bongo Flava pamoja na East Africa amemaintain kukaa on top, kuiongoza Bongo Flava on top ndani ya miaka 10, kuiongoza East Africa ndani ya miaka 10, kuwa on top. He is the one. Ukija njoo na fakti, nitajie ni mwaka gani ukijumlisha total number kuna msanii alishawahi kumpita Diamond Platnumz. Ukija njoo na fakti, Kwenye total shows za mwaka mzima ni msanii gani aliyewahi kumpita Diamond Platnumz? Nitajie ni msanii gani kwenye endorsement aliwahi kumpita Diamond Platnumz? Music na kitu kingine, entertainment and football na nini na kila kitu kinahitaji currently takwimu, charts. So njoo na chati zako nionyeshe hapa, huu mwaka huu Diamond alizidiwa namba, huu mwaka huu Diamond alizidiwa namba, huu mwaka Diamond hakuwa na endorsement, huu mwaka Diamond alizidiwa show na huyu na huyu. Njoo na fact. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Kwenye uwanja wa comment section hapo, wewe unaweza ukatoa maoni yako ukaniambia binafsi yako wewe maoni yako ni yapi. Je, ni kweli Ali Kiba anaogopa kolabo na Diamond Platnumz ama ni vipi? Sijui. Shusha uwanja wa comment section hapo niambie wewe binafsi maoni yako ni yapi, lakini nikuombe make sure umesubscribe, umelike na umeshare Kajenjere Media, utakometisha sana. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi Mtumbaya, msababisha tunapata sauti pamoja na picha zikiwa angavu na quality ikiwa nzuri kabisa. Mimi nikutakie siku njema. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact.